Je, unakumbuka show ya Diamond Platnumz jijini Mwanza ilivyoleta machafuko baada ya kuperform kwa dakika 4? So today ni one of the good day I'm here to remind you na kuwapa story on how was happening, what was happening during that event ambayo ilikuwa ni event nzuri lakini ilileta majanga makubwa. As you know, Diamond back in 2012 or 2013 ameshatoka sasa, ndo alikuwa yuko hot. Hii ana nyimbo kama ile Nimpende Nani, anaimba Moyo Wangu, yani there was a whole bunch of song Diamond alikuwa nayo. When akija kwenye show it was massive. By that time alikuwa anakwambia without 10 million I perform. So I remember Tigo, they have that event by that time inaitwa Tigo, right now inaitwa Yas. Diamond came to Mwanza and the show was great. By that time I didn't know anyone from the team, like I was curious to know at least mtu kwenye team niwe naye karibu, hiyo kipindi hicho, kwa sababu we were in school sometimes and then tuna enjoy the moment. So I remember that day we wake up straight, I wake up straight, and then I remember I used to own the small camera. I don't have those footage, it's crazy. So that camera nilikuwa na shoot matukio because I know nothing about editing video or nothing. That's earlier times, even watu walikuwa so editing, wanao edit ni wachache. Siku hizi we have CapCut on all the stuff. So that day ilikuwa show, ile show bana ilikuwa CCM Kirumba and show ilikuwa ni bure, all free. Sasa the bad thing wale jamaa waliofanya, walioandaa ile event, waliweka stage ambayo ilikuwa iko kama iko center and then watu wengine wote wanaizunguka, hakuna pathway ya watu kuingia au nini. Kwa hiyo wakina Diamond waliingia na costa zao pamoja na watu wengine. Kwa hiyo lineup ya ile show I don't remember alikuwa ni wasanii gani wengine, lakini sana sana Diamond alikuwa the headliner na show ilikuwa ni ya mchana. Kwa hiyo the whole stadium was packed. When I found the image I'll show you. Kuna images zipo na ile video I'll show you ambao Diamond ameipost, Diamond amepost kwenye page yake. Ile show bana ikaenda vizuri. Wale watangulizi nafikiri wote waliperform. So imefika ile time, nakumbuka mimi nilichelewa, ndo Diamond anaingia, nikaingia straight away kwenye nanili. Mi always kwenye show napenda kama so backstage nitakaa karibu front line kipindi hicho, sasa not now. Nikasema natafuta njia yangu ya kwenda kama nilivyokuwa nafanya kwenye Fiesta and all the stuff. I have the story coming up for that. Nikatafuta nafasi hiyo nikapata, kwa sababu I have that ka video thing, ni shoot nimalize, and then I don't know, sijui, I didn't know nilikuwa natakiwa nizifanyie nini by that time, but I used to have my YouTube channel, but I couldn't get it away like to get the laptop to edit and all that stuff, kwa sababu it was like a fancy thing people to own those shit. So nikaingia kwenye ile show, watu waka have fun. Kwa yule muda sasa ndo Diamond anaingia, watu walikuwa wako mbali ya stage. Alikuwa anapiga intro yake moja, alikuwa anapiga nafikiri ni sio Mpende Nani ya nini Moyo Wangu, anapiga ile outro ambayo ina mix mix fulani hivi, kwa hiyo they dance. Alikuwa na Rama, alikuwa Dumi Utamu, Mose Iyobo na Ima Platinum. By that time walikuwa dancers wanne, kwa sababu hao ndo dancers ambao wameanza na Diamond back then. Show imepigwa, amepiga ile intro yake, intro yake waga alikuwa anapiga intro moja kali sana, and we used to love that kwa sababu we did have those, you remember that time. Yeye ndo alikuja na revolution ya kuchange all those stuff kuja kwenye that way, kama kuingia na dancers, kuingia na camera person, kuingia na manager, yani stage imechafuka. Kwa amepiga ile intro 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 intro, amemaliza sasa ndo akaanza kuimba nyimbo ya Nimpende Nani. By that time Nimpende Nani was crazy, yani ile mwishoni akishout nampenda mpenda nini si nampenda mpenda, watu wanashout Wema au something like that. Amemaliza ile, anaanza Nimpende Nani. Sasa the crowd kwa sababu walikuwa wameizunguka, afu kuna uzuio, kuna zile chuma zile zilikuwa zimewekwa pembeni. I don't know what happened to that event. Watu walizingira zile chuma ghafla zikawa covered, wakawa ni wako stage iko hapa na wenyewe wako hapa, kwa akinyoosha kama ile show ya Diamond ya Dodoma Fiesta waliokuwa wanamvua viatu, something like that, lakini at least Fiesta stage ilikuwa ni kubwa, ile ilikuwa ni ndogo. Watu wameng'ang'aniana pale, wanavuta. Diamond unamsikia tu anambia msiwapige, msiwapige. Hapo show ina dakika kama ya tatu, no, ya pili. Lakini sasa yakawa anaimba anaimba, lakini sasa yani issue ikawa kwamba everybody anataka kuforce kwenda pale mbele na Diamond. Guys, yani right now I think Diamond maybe is not a thing kama ilivyokuwa kipindi kile. The guy was a thing like, yani when he pop up, yani unaweza kusema oh, there's Michael Jackson right now here. Aka Yani anavuruga kila kitu kwa sababu the attention. Unajua right now people wanakuja na bodyguard. Diamond used to do those things back then. Watu sasa hivi ndo wanakuja, they used to do that, lakini the guy was, yani was professional, akawa convert watu kwenye a lot of stuff. So hapo watu wanavutana wanavutana, mdada mmoja nafikiri nikamshuhudia mimi anadondoka. I don't remember kama kuna mtu alifariki that show. I don't remember kwa sababu nakumbuka tu ilikuwa ni mvutano, alafu askari hawakuwepo karibu, walikuwa mbali. Kwa hiyo hata watu waliokuwa wanafanya ile huduma ya kwanza walikuwa ni wachache sana, lakini mvutano ukaendelea. Kwa hiyo the guy ikambidi kwa kuepusha usalama wa watu, ikambidi askari ndo waliingia wakawatawanya watu. Sasa kuna yani, I think kuna mtu alifariki, but I'm not sure about the information ya kwa mtu kufariki, lakini kuna mtu I think alifariki na kuna watu waliumia wengi wengi. Kama mtu anajua anything about this story, anaweza aka comment down below to know all of information, kwa sababu I cannot, siwezi nikawa na information zote that day, na nilikuwa nafikiri sikuwa na ufuatiliaji mzuri sana kipindi hicho. Kwa jamaa wakaanza kutawanya watu. Kwa hiyo imefika, amemaliza kuimba nyimbo ya Nimpende Nani, amemaliza ile misarakasi sarakasi hapa anadondoka. Yo, it was crazy. Kwa hiyo ikabidi askari waingie watawanye watu, kwa sababu show ilikuwa inatakiwa iende I think an hour, he only did like 4 minutes. Watu wakatawanywa, gari ikaingia Costa ile, the guy akaondoka. Kwa hiyo wengine sasa ambao tulikuwa tumekuja by that time, yani nafikiri mimi nilienda mwenyewe that time. Yeah, nilienda mwenyewe. Watu kwa sababu walikuwa wengi, kwa hiyo we have to find our way. Na mimi nikawa naangalia hapa, niangalie hivi nilikuwa namiliki simu. Hold on. Yeah, nilikuwa namiliki simu, kasimu kangu kamoja hivi ka Vodafone, nikakaweka mfukoni, nikachukua na ile kamera nikaikumbatia, yani sitaki ile kamera itoke. Ilikuwa ni Panasonic Lumix ya kipindi fulani ya zamani. Kuna one of the sister alikuwa nao, ndio ilikuwa naenda kuiazima. Kwa hiyo nikaiweka. Kwa hiyo tunatoka ile ndo nawaona sasa wenyewe wako kwenye Costa wanaondoka. Hiyo show ikawa ndo shughuli imeisha. The guy nafikiri hakuja Mwanza until Fiesta ndo akaja Mwanza. Nafikiri alikuja ni akaja Mwanza ndo ilikuwa ni Fiesta fulani hivi ndo akaja. Lakini baada ya hapo hiyo show hakukuwa na show ambao walikuwa wanachukulia poa hata ulinzi, kwa sababu Fiesta ndo walikuwa ni watu ambao at least walikuwa wako serious kwenye mambo ya ulinzi. Kwa hiyo the show it went off for 4 minutes. We had a good time for short, yani we had a good time in a short time, and also those tragic and all those stuff. Lakini what happened today for Diamond guys, sidhani kama ni marudio. He did everything back then. Nakumbuka kuna show hata alishaifanya South Sudan, akajaza watu hatari. Alifanya show ilikuwa South Sudan au kuna nchi moja hivi Burkina Faso sijui, kuna nchi moja hivi Afrika Magharibi alijaza. The way unaona hii ya juzi Rayvanny amejaza, ilikuwa it was like that, kwa sababu these guys wanapendwa hizi Afrika Mashariki na Kati hapa huko pengine huge nanili amount of fans. So guys, that was it for today, and I'll come up for another video and hope you guys find you well. Thank you guys, and hope you have a wonderful day, and like and subscribe. Peace.